Endelea katika somo hili, maombi ya mwenye haki. Nilikwambia maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa imani. Nikaeleza katika imani, maombi ya mwenye haki inasimamisha, inafungua mbingu. Maombi ya mwenye haki inafufua. Maombi ya mwenye haki, nilieleza maombi ya mwenye haki jinsi inavyofanya kwa ajili ya mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini leo nitaongea mistari michache tu pia kwa ajili ya mwenye haki. Mwenye haki, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mwenye haki ni mwepesi sana wa kuomba toba.
Amen. Kabisa.
Kila mwenye haki huwa hakae katika dhambi.
Amen.
Kila mwenye haki anapokuwa amekosea, ndani ya moyo wake kuna kitu kinafurukuta ndani, kuna kitu kinamkosesha amani, kuna kitu kinamuumiza, kuna kitu kinamwambia hapana, wewe hauna kitu cha kuweka ndani, kwa maana wewe lazima muweke Yesu Kristo, wewe lazima uweke Roho Mtakatifu ndani yako.
Amina. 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 Yes. Ndio.
Mwenye haki ni mwepesi sana wa kuomba toba.
Amen. Amina.
Amen. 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 Amen.
Amina.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Ndio maana ukiangalia kama Mungu alimpenda sana Daudi, kwa sababu Daudi alikuwa na moyo sana wa kuomba toba.
Amen.
Amina.
Amen. Amen.
Alipokuwa akimkosea Bwana, alipokuwa ameingia katika dhambi, alikuwa wa kwanza kuomba toba ya kweli yenye kulia na kujuta,
Amen.
Amina.
Amen.
sio toba ya unafiki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Kwa maana Mungu alijua kama wenye haki bado wangalipo duniani, kuna vikwazo, kuna shida ambayo inaweza ikawafanya wakakosea, na katika kukosea mwenye haki huwa habaki na dhambi ikaishi ndani yake, huwa habaki na vitu vikabaki ndani yake, huwa habaki na jambo likaishi ndani yake.
Amina. Amina.
Ni mwepesi sana wa kuomba toba ili maombi yake yapate kufika.
Amina. Amen.
Haleluya! Mwenye haki anajua kwamba akiweka kitu maombi yanabloki. Mwenye haki anajua kwamba akiweka kitu maombi hayatoki. Mwenye haki anajua akiweka kitu maombi yanafuya.
Amen. Amen. Amen.
Ukiona mtu ambaye anaweka na kaa na vitu, huyu ni mtu ambaye sio mwenye haki.
Amina.
Lakini mwenye haki huwa hakae na dhambi, huwa hakae na vitu ndani.
Amina.
Mwenye haki huwa anatoa, kwa maana akitoa anajua akipiga magoti, maombi yake yanafika, maombi yake yanajibiwa moja kwa moja.
Amina.
Amen. Amen.
Haleluya! Kwa maana kanisa la Nayoti, ili kanisa lipone, sisi wenye haki sio watu wa kuomba toba, sio watu wa kuomba msamaha wakati tunapokuwa tumekoseana, wakati tunapokuwa tumefanya vitu vibaya, ili maombi yetu yapate kuwa na nguvu wakati wote. Kwa maana nakumbuka Yesu Kristo pale Kaisaria Filipi aliapa akasema ya kwamba kanisa langu mimi nitakalolijenga, milango ya kuzimu haitalishinda lile kanisa, milango ya kuzimu haitalishinda lile kanisa. Kwa nini milango ya kuzimu haitalishinda kanisa la Bwana? Kwa sababu watakuwa watu wanaomba toba, watu ambao wanaotubu, wanaoachilia. Haleluya! Sema amen. Huyu ndio mwenye haki, anajua ya kwamba maombi ya mwenye dhambi ni kelele, anajua maombi ya mwenye dhambi ni chukizo.
Hallelujah.
Kwa hiyo mwenye haki huwa mwepesi sana wa kuomba toba, na tutaangalia hapo katika Mithali wanatuambia kwamba sema mwenye haki huanguka mara saba, lakini pia husimama mara saba. Hawezi kukaa katika dhambi, hawezi kukaa katika uchafu, hawezi kukaa katika ile dhambi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hata katika huduma yetu tunajua kwamba msingi wa kwanza ni nini?
Amina.
Toba.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Nini?
Toba.
Repentance. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndio foundation ya msingi wa kwanza.
Amina.
Ni nini? Toba.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hauwezi kufunguliwa kama hukuanza na toba. Haleluya.
Amina.
Huwezi kufunguliwa kwamba kwanza na nini? Toba. Ndio maana msingi wa kwanza ni nini?
Ni toba.
Ya pili, ya pili, ya pili ufungulifu, deliverance.
Deliverance. Ufungulifu.
Ya tatu ni nini?
Ufungulifu.
Ya tatu ni nini? Restoration. Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Amina.
Maana ukiomba toba utafunguliwa. Unapofunguliwa utarudishiwa vitu vyote vilivyofanya nini? Vilivyopotea lazima vifanye nini? Virejeshwe. Maombi ya mwenye haki. Mwenye haki huwa hakae katika dhambi. Mwenye haki huwa hakae na vitu. Maana kwa namna nyingine nataka kuambia kwamba mwenye haki sio mnafiki.
Yes.
Amina.
Amina, amina, amina.
Kabisa.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Amina, amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Methali sura yake 24 na mstari wa 16. Watu wanasema, unajua apostle, sisi huku lazima ukuwe na kaunafiki kidogo. Nimwambia kaunafiki kidogo hakapo. Nisiwe kama vile Naamani jemedari wa vita, lakini ile lakini inaharibu kila kitu. Fulani ni mzuri lakini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Methali sura yake ya 24 na mstari wake wa 16. Nitaomba Beni uende ukae katikati ya watumishi wa Mungu. Wote sasa hivi waone huku kote ni balaa, huku njoo usiseme.
Tasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Methali 24 mstari wa 16.
16 nasemaje?
Kwa maana mwenye haki
Kwa maana mwenye haki huanguka mara saba akaondoka tena, bali wasio haki hukwaza na wabaya.
huanguka mara saba akaondoka tena, bali wasio haki hukwaza na wabaya.
Kwenye Biblia nyingine inasemaje? Biblia nyingine tofauti na hiyo inasemaje? Biblia nyingine inasemaje tofauti na hiyo? Inasemaje? Tutaangalia katika hii, Biblia yangu hii inasemaje hapo katika hiyo Methali 24 na mstari wake wa 16 inasema hivi katika Biblia hii. Inasema hivi: maana mtu mwema huanguka mara saba, lakini huinuka, lakini mtu mwovu huangamizwa na jenga. Amen.
Amina.
Tutaketi. Anaweza kaanguka mara saba lakini anasimama. Kwa nini wanasema anasimama? Na ni mtu ambaye anayeingia kwenye toba. Na mwenye haki hakae kwenye dhambi, mwenye haki hakae na uchafu, mwenye haki hakae na vitu pamoja.
Amen. Amina.
Aseme mara saba, sio kusema kwamba ni kila siku mara saba. Maana hata kwa hiyo siku amejikwaa mara saba, na hiyo mara saba lazima asimame.
Amen. Amina.
Amejikwaa mara ngapi? Na hiyo siku lazima asimame.
Amina.
Lakini asiye mwenye haki aseme akijikwaa na anaondoka mara moja, kwa sababu sio mwenye nini? Mwenye haki. Haleluya.
Amen, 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 amina.
Ndio maana unaona mtu anasema na kanisani kwao sitaenda tena, tambua yule sio mwenye haki.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Lakini mwenye haki pamoja ameanguka, pamoja amekwazika, pamoja amekwazwa, huyu mwenye haki anaona kwamba makwazo yapo, ninajua majaribu yapo,
Ndio. Yes. Yes.
Amina.
ninajua vitu vipo, lakini anasimama tena anasema, ee Bwana nisaidie, ee Bwana nirehemu.
Amen.
Ama anamwendea jirani yake anamwambia ulinikwaza, ulinifanyia nini, ninaomba toba.
Amina. Ndio. Ndio.
Anasimama tena.
Amina.
Mpe Yesu makofi ya shangwe. Yesu makofi ya shangwe.
Amina.
Aseme lakini muovu aseme akianguka asimame. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Hasimame tena. Yule ndio mwenye dhambi anasema fulani mpaka kufa sitakulaka naye. Fulani mpaka kufa hatutaonanaka, aidha tuonane mbinguni.
Jiulize, umesema hutaonanaka naye mbingu ya nani? Mtaonanaka, mtaonana wapi? Kuzimu.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amina.
Kama bado ungali duniani, tambua utaonanaka naye tu.
Amina.
Bado utaonanaka naye tu.
Amen.
Mwenye haki haapi useme kwamba naapa na Mungu anajua fulani mpaka tuonane mbinguni.
Amen. Ndio.
Mwenye haki huumizwa na husimama. Mwenye haki huanguka na hutubu, husimama tena upya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana hakuna anayejua kesho yako.
Yes.
Anayejua kesho yako ni Mungu.
Amina.
Kama Mungu ndiye anayejua kesho ya mwanadamu, kwa hiyo usimwekee mwanadamu mipaka, kwa hiyo usimwekee mwanadamu nukta na kusema ya kwamba amekwisha. Hapana.
Amina.
Leo ni yako, kesho ni ya Mungu.
Ndio.
Mpe Yesu makofi ya shangwe. Mpe Yesu makofi ya shangwe. Yusufu leo alionekana bwana ndoto anakuja, lakini kesho wakamuona waziri mkuu anakuja.
Ndio. Amina.
Haleluya. Kwa hiyo mwenye haki wa Bwana anapokuwa ameanguka, anapokuwa ameingia kwenye kosa, anapoingia kwenye dhambi, hakae na hiyo dhambi, hakae na hicho kitu, lazima asimame tena ili apate maombi yake yapate kufika. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kama kanisa, ili tupate kupona, tutambue ya kwamba sisi ni wenye haki ambao lazima tupate kutubu, na katika kutubu ili Bwana atujie tena, ili Bwana afanye vitu kwetu tena, ili Bwana afanye mambo makubwa kwetu tena, ili Bwana aendelee kutuhurumia tena, ili Bwana apate kutubariki tena. Sema amen. Aseme mwenye haki pia, mwenye haki pia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Aseme hata akikemewa na mwenye haki haumie.
Ndio. Kabisa.
Aseme afadhali akemewe na mwenye haki kuliko kukaa kusikiliza muziki wa dombolo.
Amen.
Amen. Amen.
Haleluya. Aseme afadhali nipigwe kofi na mwenye haki kuliko nikae kusikiliza wimbo mpumbavu.
Amen. Amen. Amina.
Maana ile kuonywa kwa mwenye haki itakusaidia.
Kabisa.
Ile kukemewa na mwenye haki itakufunza. Ile kukemewa na mwenye haki itakupa hekima. Ile kukemewa na mwenye haki itakusaidia. Haleluya. Kwa hiyo usione aibu kukemewa na mwenye haki. Unapokemewa na mwenye haki ni njema kwako, inakusaidia. Kwa maana kuna funzo, kuna kuendelea mbele, kuna kusonga mbele, kuna kuwezeshwa, kuna kuendelea. Usitende, usione vibaya unapokemewa na mwenye haki. Mwenye haki akikukemea ufurahi, urukeruke. Mwenye haki akikuonya usimchukie. Wewe ufurahie kuonywa, wewe ufurahie kupigwa na mwenye haki.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mungu anasema ya kwamba aseme baba anampenda, anayempenda mwana afanye nini? Umuonya na kumrudi. Haleluya. Aseme usipoonywa na kupigwa na kurudiwa na baba yako haupendwi. Sema amina kubwa, amina kubwa. Haleluya, haleluya.
Amina.
Na mwenye haki anapoambiwa wewe acha kile unachokifanya, wewe kile unachokifanya, anakemewa na mwenye haki, huwa anafurahia.
Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Anafurahia kwa sababu wamenisema, wananisema sema, mimi mwenye haki anafurahi kwa sababu anaona anarudiwa, anatengenezwa, anasaidiwa, anarekebishwa, anasaidiwa.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amina.
Sema amen.
Amen. Amen.
Sema amina kubwa. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mwenye haki, ukisoma hapo sema mwenye haki anapokuwa anakemewa katika ile Zaburi ni 41, Zaburi na mstari wake wa 5.
Yes. Tasoma katika jina la Yesu Kristo. Zaburi ya 141 mstari wa 5.
Mstari wa 5 unasemaje?
Mwenye haki anapiga Anipige, anipige itakuwa afadhali,
Mwenye haki afanye nini? Aha, mwenye haki anipige itakuwa kuliko anikemee itakuwa kama nini?
afadhali. Anikemee itakuwa kama mafuta kichwani, mafuta kichwani
Mafuta kichwani.
kwangu.
Aha.
Maana siachi kusali kati ya mabaya yao, ya mabaya yao.
Siachi kusali kati ya nini? Ya mabaya yao. Mpe Yesu makofi ya shangwe. Kwenye Biblia yako nyingine ambayo iko tofauti na hiyo inasemaje? Inasemaje? Katika hiyo 141 na mstari wake wa 5 nasema kwamba afadhali mtu mwema anipige kunionya, lakini sikubali kamwe kusifiwa na wabaya, maana nasali daima dhidi ya maovu yao. Haleluya.
Amina.
Aseme hakubali kusifiwa na nini? Na wabaya, lakini afadhali apigwe na nini?
Amen.
Na mwenye haki, kwa maana ni kama mafuta kwenye nini?
Amen.
Kwenye kichwa chake. Mpe Yesu makofi. Kuliko kusifiwa na wabaya. Kwenye Biblia nyingine na Biblia yangu ambayo ni Biblia ya kwangu nasema kwamba aseme afadhali mwenye haki anipige kuliko kusikiliza wimbo wa mpumbavu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Pumbavu anapoimba, pumbavu anapoongea, aseme afadhali nipigwe na mwenye haki kuliko nikae niko nasikiliza wimbo wa mpumbavu.
Amen. Amina.
Lakini hapa inatuambia kwamba afadhali mwenye haki nipige, afadhali mwenye haki nikemee, maana ni kama vile mafuta kichwani mwangu.
Amen.
Aseme siache kufanya nini?
Amina.
Siache kusali kwa ajili ya mabaya yao. Haleluya. Na mwenye haki anapokuonya usiache kusali, usiache kwenda kanisani, usiache kutoa, usiache kusifu, usiache kuimba, usiache kuabudu.
Amina. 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 Amina.
Haleluya.
Amina.
Wengine wanapoonya wanasusa, nimesema wanasusa, wanasusa hata kuimba, na wengine wanasusa hata kula, na wengine wanasusa hata kufanya chochote, anasusa.
Kabisa. Kabisa. Ndio. Ndio. Amen.
Lakini mwenye haki huwa hasusi anapoonywa, mwenye haki huwa hasusi anapokemewa, mwenye haki hasusi wakati anapoambiwa ukweli, kwa maana ni kama mafuta kichwani mwake.
Amina. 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 Amen.
Mpe Yesu makofi.
Amen, amen, amen,
Haleluya,
Amina.
amen.
haleluya.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Amina.
Unajua kuna watu wanasema, kwa nini hapo sio mtu akifanya umbea unamuita na unamuita yule anaye nani unakosea. Mwenye haki akiambiwa ulifanya hivi na ulifanya hivi, inamsaidia, ni kama mafuta kichwani mwake ambayo yanayomwelekeza ili aende mbinguni kuliko wakusifia kwenye mabaya.
Amen. Amen. Amina. Amina.
Unajua kuna watu wanasifiwa lakini wako kwenye mabaya, lakini afadhali mtu anayekuambia ukweli, maana huyu ni mtu mwema dhidi ya maisha yako, huyu ni mwema kwa ajili ya wokovu wako, huyu ni mwema kwa ajili ya maisha yako. Haleluya! Bora uniambie ukweli kuliko kunisifia kwenye ubaya.
Yes.
Amen.
Amen, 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 amen.
Unajua kidonda wakiwa wanakibembeleza kiponaki, lakini kidonda wakikiminya na usaha unatoka, unapona.
Kabisa.
Haleluya! Lakini yule anayekubembeleza katika hicho kidonda, siku mguu utakata utamlaumu.
Amina. Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tulipokuwa tuko primary, tulikuwa tunapewa hadithi fulani ambayo mwalimu alitueleza, akatuambia kwamba palikuwepo na kijana mmoja. Yule kijana alipendwa sana na mama yake. Alipopendwa sana na mama yake, alipokuwa akiiba analeta vitu, mama anamkumbatia, anafurahia, haulizi chochote. Alipokuwa akiiba na haribu vitu vya watu, mama anafurahi, hamwambie, hamuonye chochote.
Ndio.
Ilikuwa siku ile mtoto akakamatwa sasa ili auawe kwa ajili ya wizi na uharibifu aliokuwa anafanya.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alipotaka kuuawa sasa, watu wamezunguka ili auawe, akamwangalia mama yake karibu analia. Alipoona mama yake karibu analia, akasema ninataka nimbusu mama yangu mara ya mwisho. Akaenda ili ambusu, akamkata mama yake sikio. Alipomkata sikio alisema kumbe huyu ni muovu tu. Akasema nimemkata sikio kwa sababu mama yangu alikuwa hanionyi, na hii ni adhabu ambayo nimempa kwa sababu angenionya na mimi ningesikia, angenionya nisingefikia hapa, angenionya nisingekufa, angeniambia ukweli nisingekufa, angeniambia ukweli leo nisingehukumiwa, angeniambia ukweli leo nisingekuwa hivi.
Ndio. Ndio. Amen. Amina.
Sikiliza nikwambie mpendwa, leo ni wakati wa jioni, ufurahie uambie ukweli, uhubiriwe ukweli kuliko kupaka mafuta.
Saidia chochote, maana Biblia inatuambia kwamba je, ni faida gani tupate vitu vyote vya dunia na tukose uzima wa milele? Haleluya!
Amen.
Leo kanisa linalea maovu, na katika kulea maovu kumbe inalemaza hata watu wasifike mbinguni.
Amina.
Biblia inatuambia kwamba sema hakitaingia chochote kilicho kiovu.
Amen.
Chochote kilicho kiovu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na wakati huu watu hawaambii ukweli, watu wanapindisha ukweli. Maana ndio nikimwambia ukweli ataumia na kanisani hata kujaka tena. Nikimwambia ukweli na urafiki unaisha, hata kuwaka tena. Nikimwambia ukweli ataninunia, anune, lakini umemwambia ukweli. Ukweli siku zote ni dawa ambayo inayomsaidia Mkristo ambaye ni mwaminifu anayeenda mbinguni.
Amina. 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 Amina.
Sema amen.